21 mwezi wa 11 ulikuja hapa kuzindua huu msikiti. Katika uzinduzi huu ama baada ya uzinduzi ulianzisha kampeni kwa ajili ya kuweka uzio wa msikiti huu, na nafikiri ulikuwa miongoni mwa Waislamu waliotoa ahadi, na wewe uliitolea au ulitoa ahadi ya mifuko 50, na alhamdulillah umeileta, tumeiona sote. Nafikiri baadaye utatukabidhi rasmi. Jambo la kwanza ambalo uliagiza kwangu ni kwamba niunde kamati itakayokuwa inasimamia ujenzi huu na pia itakayokuwa inatafuta matofali mengine kwa ajili ya kujazia. Maanake mfadhili wetu Amiri Ali Amiri aliahidi tofali 3000, alhamdulillah nafikiri atazitoa ndani ya siku chache hizi. Kwa hiyo kamati tayari shekhe nimeshaiunda na ipo tayari kabisa, nimeshaanza shughuli.
Binafsi niendelee kukupongeza mzee wangu, shehe wetu wa kata hii ya Kitangiri, kwa namna ambavyo umekuwa ukijitoa kuhakikisha kazi ya Mungu inazidi kwenda mbele, na kwa namna ya pekee sana ni kushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukinishirikisha mimi kijana wako, mtoto wako, na niendelee kukuahidi kwamba mimi niko tayari muda wote kushirikiana na wewe katika kuhakikisha basi shughuli za Mwenyezi Mungu zinatimilika. Lakini kwa namna ya pekee sana kufika hapa, kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana, kwa namna ambavyo mmekuwa mkinishirikisha mambo kadha wa kadha, mimi kijana wenu nimekuwa nikisema siku zote kwamba wakati na saa yoyote mkinishirikisha mimi niko tayari kushiriki. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, niendelee kuwaasa, tuendelee kushirikiana, umoja wetu ndio nguvu yetu. Na mimi nilitoa ahadi, sasa nafikiri tarehe ya kuwakilisha haijafika, ila hapa katikati nitakuona, nitafikisha mchango wangu.
Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, mwalimu wetu, kiongozi wetu Qadhi Sheikh Ismail Habibu Makusanya, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nidhihirishe furaha yangu kwa jambo kubwa ambalo Sheikh wetu wa kata Sheikh Hamad Masudi Kanyuguta katika utendaji wake wa kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri, ampe afya njema. Mimi binafsi nikushukuru wewe kuunga mkono majambo haya ya kheri. Mwenyezi Mungu akupe afya njema tena wenye baraka. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Waislamu walioko hapa kutoka sehemu mbalimbali wana hamu sana kusikia mwongozo wako.
Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Al-Fahama Al-Allama kwa kule kuendeleza kwake yeye kutuelekeza na kutufundisha tushikamane vyema na Waislamu wenzetu na wasiokuwa Waislamu, lakini pia kuhakikisha kwamba sisi viongozi katika maeneo husika tuwe ndio wa kuleta chachu katika maeneo husika. Tunamshukuru sana kwa sababu maelekezo yake yamekuwa yanaambatana moja kwa moja na mafundisho ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna maendeleo mazuri kama kutekeleza maamuru au maamrisho mnayokuwa mnaamrishwa na viongozi wenu wa juu. Nyinyi huku ni kutekeleza tu na kufuata. Kwa hiyo yote haya mazuri tunayafanya hapa ni kwa sababu ya Mheshimiwa Mufti kumuunga mkono kwa yote ambayo anayo tuelekeza sisi. Lakini la pili, na alhamdulillah, na kuombeni na nyinyi Waislamu wa sehemu hii na wasiokuwa Waislamu watakaokuwa na nia ya kutuunga mkono sisi, leo hii mimi nakabidhi mifuko 50 na kupeni mifuko 50, na nikiona juhudi zenu zinakwenda vizuri nitaongeza mingine. Mimi nionyeshe tu ukuta huu Mnavyokwenda harakati. Lakini mimi ombi langu nataka kila kaya na mimi nikiwemo tuhusike kama tulivyoambiwa na viongozi wetu, kila kaya ichangie tofali ngapi hizi? Mbili. Mimi hapa na miji miwili. Hizi hapa natoa kabisa shilingi 5,000. Tunatii nini? Tunatii tunavyokuwa tukiambiwa na viongozi wetu. Mimi huyu ni kiongozi wangu, ijapokuwa ni mustashari wangu na shehe wa kata, lakini mimi niko katika kata yake, yeye ni bosi wangu. Sasa amesema kaya zote tutoe tofali ngapi? Mbili mbili. Na mimi nakuitikia na kuitikieni kamati kwamba katika kaya zangu basi mje kwa jingine, lakini tofali nimefanya nini? Ndiyo kaida ya kusikiliza maneno kutoka wapi? Sio mtu naambiwa na kiongozi wako, bwana unatakiwa uchangie kitu kadhaa, unaanza kujadili. Itakuwaje? Haiwezekani. Wa viongozi wa namna hii ni makanjanja tu hawa. Na mimi nakuombeni jamani, tushirikiane kwa muda mfupi, tuzungushe
inshallah,
twende kwenye harakati nyingine.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nitoe shukurani kwa niaba ya kata hii ya Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi. Huu msikiti ni wa kata, kwa hiyo nasimama kama shehe wa kata hii kutoa shukurani za dhati kwako wewe shehe wetu wa mkoa. Pia nitoe shukurani kwa shehe wetu wa wilaya Sheikh Sudi. Nitoe shukurani kwa diwani wetu. Huyu diwani wa kata hii shehe sio Muislamu, lakini amekuwa akishirikiana na sisi vizuri kabisa kwa kila jambo. Kwa hiyo natoa shukurani za dhati kwake. Natoa shukurani kwa wote mashehe wa kata ambao wamefika hapa. Shekhe, sisi tutasimamia jambo hili kwa sababu tunaona umuhimu wa ukuta huu au uzio huu. Kuna mambo mengi yanafanyika hapa msikitini ya ajabu ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tukiweka ule ukuta au uzio, basi tutahifadhika na mambo mengi. Na mimi narudia pia ombi langu kwa wale tuliopo hapa na wale walio nje ya hapa, basi yoyote atakayeguswa na jambo hili tunaomba atusaidie. Tofali zinazohitajika ni tofali 7,000 na sasa hivi tuna tofali 3,000 alizoahidi ndugu yetu Amiri, kama nilivyosema wakati wote atazileta. Kwa hiyo bado tuna mapungufu ya tofali 3,000 na kitu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wote wahisani mbalimbali sehemu yote walipo, basi waje watusaidie ili tuweze kukamilisha uzio huu kwa ajili ya kuhifadhi nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed Juma Mlabu. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya ujenzi huu wa ukuta wa msikiti huu, msikiti wa Ally Ameir hapa Kitangili. Sisi Waislamu wa kata ya Kitangili tumeamua kujenga ukuta huu kwa sababu kubwa zisizopungua 3 au 4. Kwanza, tukijenga ukuta huu msikiti wetu utakuwa na hadhi na heshima kubwa. Lakini pili, tukijenga ukuta huu msikiti wetu utakuwa na ulinzi wa kutosha. Tangu tumemaliza kujenga msikiti na kutokana na eneo lilivyo, kumekuwa na mambo ya hovyo yanafanyika hapa. Watu wanaingia msikitini hapa, wanapita hapa eneo la msikiti, kina mama wakiwa wamevaa nguo za uchi wakati watu wako kwenye ibada. Sasa tukaona jambo hili linashusha hadhi ya msikiti, lakini pia linashusha hadhi ya Uislamu. Lakini tumeendelea kufanya utafiti. Wakati mwingine wale watu wanaofanya usafi wanapokwenda kufanya usafi kule Maliwaton wanakutana na mipira ya kiume, kwa maana ya kwamba kuna watu wameingia wamefanya matendo yao ya hovyo humo kwenye vyoo vya msikiti, halafu wanatupa na uchafu wao mule. Kwa hiyo jambo hili limetupelekea tukaona hapana, lazima tutengeneze ukuta ili kujenga heshima ya msikiti wetu. Kwa hiyo ninatoa wito mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kwa mtu yoyote Muislamu na asiye Muislamu, basi tunaomba atoe sadaka zake ili tuweze kukamilisha mkuta wetu, uzio wetu kwa wakati.